Bwana, katika pitapita zangu mwanangu hapa nimekutana na wana kibao, lakini vile vile yani katika wana ambao mimi nikutana nao, lakini sasa nimepata bahati sasa kukutana na msanii mwenyewe ambao kila mmoja alikuwa anamzungumzia Mani Plasta, mbona kimya, Mani Plasta mbona kimya. Lakini sasa kwa siku ya leo sasa tumekutana na mwana mwenyewe, sasa atatuambia yani kwamba yeye aliyemgongea ile nyimbo ya kwanza alikuwa ni nani, producer alikuwa ni nani, afu vile vile yani aliye direct ile nyimbo yake kwenye video ni nani. Unajua video nyingi hapa zimetoka hapa Laela, nyingine mbovu, lakini nyingine zinatamba. Kama mojawapo ambao ngoma zinatamba ni pamoja na ngoma zako. Mwanangu, mambo ni aje kwanza?
Ah, shwari shwari, harakati zinakuwaje?
Uko poa au sio mwanangu?
Niko good, niko good sana.
Tumeona watu mashabiki, unajua nini? Mashabiki bwana wanataka bwana wakusikie. Umecheki bwana? Lakini ni muda mrefu mwana, afu umetulia, afu sasa hivi mwanangu hali usikiki, ngoma zako mwanangu zimetulia.
Yes.
Au mwanangu ndio vile mwanangu umeshaacha kuimba ni?
Hapana, hapana. Mi kuacha kuimba siwezi kuacha kuimba, na kutulia ni moja ya kujipanga, eh? Ni moja ya kutafuta ya kutafuta panga kuingia msituni.
Au unajua nini? Unaweza kuwa unasema kwamba kuna mmoja wapo ni kujipanga, lakini unajua maisha yamebana, maisha yamebana.
Ah, ni kweli.
Vipi lakini kuhusiana na aliyekugongea nyimbo yako ile ya kwanza, ni alikuwa anaitwa ni producer nani? Nilisikia tu P Music, alafu sikumuelewa, alafu mshikaji mwanangu, alafu mshikaji huyo mwanangu ametamba ile noma noma, lakini watu hawajawahi kumshuhudia ni kwa macho yani. Vipi lakini mpaka sasa hivi mna mahusiano naye wewe na yeye vipi?
Ya. Kifupi ni short ni kwamba mahusiano naye, mahusiano nao mimi na yeye, na isitoshe yule ndo meneja wangu, umeona?
We.
Vitu kama hivyo ndo meneja wangu, na ile ngoma ya kwanza Pipi alitengeneza mwenyewe kwa mikono yake, mpaka video alihusika, mpaka Yes, ndio.
Ngoja kwanza, sikukatishi. Unajua nini? Tulisikia pale fununu katikati pale kwamba mmeshakosana naye, alafu baada ya tukio fulani mwanangu aliyochimbiwa ile, si unajua tena. Alafu tukasikia sikia maneno maneno chini chini, washabiki lakini wenyewe ndio wanaosema.
Yes. Yeah.
Umecheki bwana, na hapa tulipo hapa mwanangu anakusikia. Umecheki bwana. Lakini vipi mpaka sasa hivi yani meneja wako, producer wako, mnaishi nao vipi yani? Wamekutengenezea vipi mazingira ya maisha?
Kwanza naomba niwe najibu swali moja baada ya jingine, maana naona hapo ni kama kuna maswali mawili. Swali la kwanza ulilouliza ni kwamba ulisikia watu walisema sema kwamba mimi kwamba nimepishana na producer wangu na lakini yale mambo hayakuwa ni ya kweli, ijapo kupishana kweli kunaweza kukatokea, na tuseme ni shoti kulitokea, lakini yule pale ni bosi wangu na ni meneja wangu pia ni producer wangu.
Chini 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 chini, tulisikia. Na wanakusikia sasa hivi.
Kwa ni kweli tulikosanaga, lakini hii yani kule kukosana haukudumu sana, kwa sababu nilimfuata nikamwomba msamaha, kwa sababu ni mtu ambaye ana yani tuseme anafanya mambo yangu.
Ya. Lakini pia napenda nikuulize tena swali lingine. Unajua kuna Mani Plasta tulikuwa tunasikia, afu music hizo zinatoka kwa P Music mwenyewe. Umecheki bwana, ambao ndio producer wenu na ndio manager, au sio?
Yeah, yes.
Na vile vile kuna wasanii pale palikuwepo na kuna jamaa fulani hapa anaitwa Okona, yani naye Okona.
Yes, nampata.
Okona mpaka sasa hivi naye kimya. Alafu vile vile kuna Lay Boy. Alafu mshikaji yule mwanangu yani, unajua mwanangu, basi mjaribu jaribu mwanangu, msio mnaigaiga yani wenzenu, unaona? Mnatakiwa ni sasa hivi wasanii mnakuja kivingine. Wasanii mnakuja kivingine, sio from huko ndio mnakuta ni wasanii mnakuja kuja ni. Umecheki, lakini mwanangu litamba mwanangu, alafu kazima pop. Tatizo ni nini yani? Hapo ndo nataka hapo mimi nijue yani.
Kutamba afu kuzima ni mambo ya Mungu mwenyewe.
Yep.
Kama nilivyokwisha kuambia hapo nyuma kwamba unajua mtu unapojipanga kwenda vitani afu ukapigana vita kweli kidogo afu ukazima, ina maana umerudi kurevenge mashambulizi. Mimi ni kweli nilitamba, Mungu alisaidia nikatamba, lakini nilizima.
Kwa nini ulizima mwanangu?
Na
Unajua mwanangu, washabiki mwanangu ulianza mwanangu kujivunia washabiki, alafu mwanangu alafu ukatulia tulia ni mwanangu, alafu ukawa umepoteza tena washabiki.
kuzima.
Vipi sasa utawarudishaje sasa mashabiki kwako yani? Utawarudisha vipi yani?
Kuhusu kurudisha mashabiki, mi nahisi ni jambo rahisi sana, kwa sababu sasa hivi nina connection na producer wangu, na connection kabisa, mambo yako vizuri, mimi na producer wangu, mimi na manager wangu, na mimi naamini tu mashabiki tutavuna kama tulivyovuna.
Kwa hiyo ni kwa sababu washabiki wanakusikia, umecheki, kwa wewe unakuja na kitu kipya.
Yeah, uhakika.
Bwana.
Mpaka sasa hivi kibao kipo kipya.
Bwana, basi unaweza ukaniambia hata kidogo ili washabiki wakusikie sikie nini eh? Bwana, ndugu msikilizaji ambao unasikia kwenye redio yetu hapa Laela Kati ambao tunaongoza na meneja wetu Mandela Sionike. Bwana ndio meneja wetu. Lakini vile vile Kuna jamaa hapa tumeshakutana naye ambao ni msanii ambao tulikuwa tunamsubiria sana kwa hamu, lakini vile vile mshikaji amesema kwamba anakuja na ngoma nyingine, lakini hatujajua kama ni kweli atakuja na ngoma yake hiyo mpya au inawezekana ni propaganda tu, maneno maneno hapa na pale, lakini anadai kwamba P Music amerudi upya, amerudi upya mshikaji, na sisi kama washabiki tutaendelea bwana kusubiria kitu ambacho kinakuja ambacho kitatamba. Umecheki bwana, lakini je, unajua bwana, nataka bwana kusikilize ni ngoma gani ambayo unakuja nayo. Wanahamu sana washabiki.
Yeah.
Wanahamu sana mwanangu. Ngoma gani mwanangu unaweza ukatuimbia tangarau kidogo watu tukapata hamu tuwe tunasubiria.
Eti. Hapo
Yo, tuko ndani na Mani Plasta. Yeah.
Chuna nichune switi na usiku silali naogelea mi baby wendo yangu habari chuna nichune switi